Saaseni mwaka 2024 ili kubaini miundombinu ya umwagiliaji inayohitajika kujengwa kwa manufaa ya wananchi wa eneo hilo. Matokeo ya tathmini hiyo yalionyesha uwepo wa umuhimu wa ujenzi wa mabanio mawili kwa ajili ya kupeleka maji kwenye mfereji mkuu unaopeleka maji mashambani. Hadi kufikia Desemba 2025, mkandarasi anaendelea na kazi ya kuchimba mfereji na kujenga karavati kwa ajili ya kupeleka maji mashambani.
Mheshimiwa Anne Kilango Malecela.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipate nafasi ya kuuliza swali moja, lakini pia nitoe ombi moja. Kwanza naomba kudeclare interest, Mheshimiwa Waziri, kwamba mimi natoka kata hii na mto Saaseni ndio mto ulionilea mimi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mto Saaseni unajumuisha mifereji 12 ambayo ni mfereji wa Mzambo, Mkameni, Ndurumo, Mapenzi, Makalavati, Sekingere, Kimunyu, Mahanyu, Semrinde, Migombani, Lukuta na Kitambi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi linalofanywa na mkandarasi huyu litasaidia mifereji miwili tu na mifereji 10 itabaki haitumiki. Je, serikali mnasema nini katika hili? Ombi langu baada ya swali moja, naomba niombe kitu kimoja Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu kata ya Kihurio na kata ya Bendera ambazo zote zinatumia mto huu, takribani wananchi 15,000 wanaishi hapa, wana hali mbaya sana. Serikali hamuoni ni vyema sasa kabla ya bunge la bajeti, Mheshimiwa Waziri wewe mwenyewe pamoja na wataalam tukaandamana kwenda kata ya Kihurio ili mkaone mto Saaseni ambavyo una hali mbaya. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu Mheshimiwa.
Nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa Same Mashariki, Mheshimiwa Anne Kilango Malecela. Anafanya kazi nzuri katika jimbo lake na mimi natambua hilo, na nimthibitishie tu kwanza, nikianza na swala la pili, kabla ya bunge la bajeti, mimi pamoja na timu ya wataalamu tutafika katika jimbo lako na tutatembelea maeneo yote uliyoyaainisha ili tuhakikishe kwamba tunayapatia ufumbuzi wa kudumu. Lakini katika swali lako la msingi la nyongeza ambalo umetaka kujua kauli ya serikali baada ya kwamba kazi hii na Tume ya Umwagiliaji Taifa, ninawaelekeza sasa wafanye tathmini kwa ajili ya kuongeza, yani kuexpand hii kazi ambayo inafanywa na mkandarasi ili wasogeze katika hiyo mifereji mingine 10. Kazi hiyo tukishamaliza tathmini, naamini tutatafuta na fedha na tutaitekeleza kama ambavyo nimeahidi hapa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mary Daniel Sirati.